Mheshimiwa.
Pengine hili linatupa picha gani, linatoa picha gani kwa wale ambao wanasema wanasubiri maelekezo kutoka juu? Yaani mwingine hawezi kuamua kwa nafasi yake aliyopewa, kwa sababu najua alikuwa waziri mkuu, lakini alikuwa waziri wa maji. Wakati huo akimjulisha kiongozi wake mkuu ambao ni rais kwamba Mheshimiwa Rais kuna 1 2 3. Kuna wengine wanasema hayo bwana, mpaka pengine aliyeniteua mwenyewe aridhia, au mwingine anasema hawezi kukubali, mimi namjua. Pengine kwenye kutabiria hili ikoje kwamba wengine mamlaka kutoka juu haikuniambia hivyo mimi.
Unajua kuna mtu kusimama kwenye position ambayo, yani kwenye nafasi ambayo kwa asili si ya kwake, kapelekwa pale. Kwa hiyo anasubiri yule alimpeleka ampe maelekezo. Lakini watu wa vipaji, wa kuzaliwa na vipaji kama Edward Ngoyai Lowassa hawezi kupewa nafasi ya uwaziri au nafasi yoyote ukasubiri tena maelekezo kutoka juu.
akasubiri elekezo Naam, na wakati tunazungumza hapo Asha pamoja na Mzee Rafael Ngoi tayari msafara ushaanza kuondoka katika eneo lile la uwanja ndege wa Kilimanjaro International Airport, na sasa moja kwa moja tunajiunga tena na Flora Mwano aweze kutujuza kile ambacho kinaendelea na msafara ukiwa umeanza.
Haiwezekani.
Flora Mwano.
Asante Musa Twangilo na Asha Haji hapo studio zetu za Dar es Salaam. Kama unavyoshuhudia katika picha, msafara uliobeba mwili wa hayati Edward Lowassa ndio unatoka hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro maarufu KIA, na msafara huu unatoka hapa kwa heshima zote kwa taratibu ambazo zinatumika katika msiba au misiba ya viongozi wakuu pale wanapofariki, na unaongozwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ndio ambao wanafuata taratibu zote hapa, ikiwa mwili ule utauona pale katika lile gari maalum la kijeshi lililobeba ukiwa na msalaba pamoja na picha ya hayati Edward Lowassa, Edward Ngoyai Lowassa, ukiandikwa pia mwaka aliozaliwa mwaka 1953 na mwaka aliofariki mwaka 2024. Na tutakuletea kila tukio mpaka pale Monduli mkoani Arusha tutakapomfikisha katika kijiji chake pale alipozaliwa na ambapo anaenda kupumzishwa hapo kesho, siku ya kesho kutwa tarehe 17 mwezi huu wa Februari. Na kwa siku ya kesho, yani siku ya tarehe 16, itakuwa ni fursa kwa wanamonduli na wanaarusha pamoja na wale waliopata fursa ya kufika kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi wao. Wengi wanasubiri kwa hamu kumpungia mkono wa kwaheri Edward Lowassa ambaye alijipambanua kwa kusaidia jamii na kushirikiana na jamii yake katika masuala mbalimbali. Ndivyo ambavyo tunaelezwa hapa TBC. Tumekuwepo hapa kwa siku kadhaa tangu kutokea msiba huo, na tumekuwa tukizungumza na wananchi pale Arusha mjini na pia kule Monduli, ambao kila mmoja alieleza namna alivyomfahamu Edward Lowassa au namna Edward Lowassa alivyogusa maisha yake, akisifiwa kwa kuunganisha jamii. Mwanafamilia mmoja ambaye ni kaka mdogo au mdogo wake wa Edward Lowassa alieleza namna ambavyo Edward Lowassa aliwaunganisha kama familia au ukoo. Alikuwa akiwakutanisha kila tarehe 31 ya mwezi Disemba. Wanafamilia wanakutana kwa ajili ya kufahamiana, lakini kujua maendeleo ya kila mmoja, akisema kwamba hii iliwasaidia watoto wao, wajukuu, ndugu mbalimbali kufahamiana vizuri, kwa sababu ndugu wasipofahamiana kunakuwa na mambo mengine ambayo yanaweza yakatokea kwa ndugu kutofahamiana vizuri. Kwa hiyo walikuwa wanashirikiana vizuri kutokana na Edward Lowassa kuwaunganisha. Na pia wananchi wa pale Ngareshe katika kijiji chake ambapo yapo makazi yake, pia wakieleza namna ambavyo alikuwa akihusika pia katika upatanishi.
Wa migogoro mbalimbali. Akiona watu hawaelewani au hawaendi sawa, basi anawakutanisha, fulani njoo hapa tuzungumze tatizo ni nini, na alisuluhisha hata migogoro kati ya kijiji na kijiji huko Monduli. Kwa hiyo alikuwa msuluhishi, alikuwa mpatanishi pamoja na kuwa baba wa familia, mume wa Regina, akitekeleza majukumu yake vizuri kabisa kwa watoto wake watano ambao alibarikiwa pamoja na mkewe. Watoto hao wakiwemo wa kiume watatu na wa kike wawili. Na wengine wakizungumzia mchango wake katika sekta ya elimu kwamba alikuwa akihamasisha hata akifika kule Monduli, akiwa kule kuhamasisha kwamba watoto wapelekwe shule, watoto wakapate elimu. Lakini pia kwa upande wa jamii ya Kimaasai ambao wanajishughulisha na ufugaji, alikuwa akiwahamasisha kufanya ufugaji, lakini ufugaji ambao una tija. Kwa hiyo alikuwa akihamasisha ufugaji wenye tija na aliwasaidia katika kupata maji huko Monduli, maji ambayo yalikuwa yakiwasaidia katika malisho.